Yeah. Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Nimekuja na ndoto hizi. Pale ambapo utaota ndoto hizi, jua kabisa ndoto za kufuri, jua kabisa kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kusema na wewe, au kuna habari ambayo unaambiwa ulimwengu wa roho inayohusu maisha yako. Ndoto hii ni pale ambapo tunasema ukaona umelala alafu ukaota ndoto ukaona kufuli la ajabu limefungwa kwenye mlango wako. Unaona unaenda nyumbani kwako ukaona kuna kufuli la ajabu. Ninapoongelea kufuli la ajabu, unaona aidha limepigwa X, au ukaona aidha ni kufuli ambalo limevalishwa kitambaa cheusi au kitambaa chekundu au limewekewa kinyago pale, na ni kufuli la mlango wako. Unaona kabisa, unaona kufuli katika namna hiyo kwenye ndoto yako. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo ukaonyeshwa kufuli la ajabu limefungwa kwenye mlango wako, hiyo ni ishara kwamba unapewa taarifa kwamba kuna kizuizi cha kichawi ambacho kipo kimekuja kuyafunga maisha yako, au kuna kizuizi cha kishetani ambacho adui anataka ablock maisha yako yasipige hatua, ablock maisha yako yasiendelee mbele, ablock kazi yako isiendelee mbele. Sasa ukiota ndoto ukionyeshwa kufuli limefungwa kwenye mlango wako, kufuli la ajabu, kufuli ambalo lina vinyago hizo linatisha mpaka mwenyewe unalishangaa ni kufuli la namna gani, sio kufuli hili ambalo nimelizoea. Sasa ishara ya namna hiyo utakapoiona, my friend, manake Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe anajaribu kukuambia kwamba uingie kwenye maombi, kuna vifungo vya kichawi vinayafunga maisha yako ili usipate mpenyo wa kimafanikio. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukaota ndoto ukaona unapewa kufuli ambalo limekwisha kufunguliwa kwenye ndoto, ukaona mtu anakuja anakupa kufuli ambalo limekwisha kufunguliwa. Sasa ukiota ndoto ukiona unapewa kufuli ambalo limefunguliwa, hiyo ni ishara nzuri sana rohoni. Hiyo ni ishara nzuri sana kwenye ndoto zako. Kuota ndoto kufuli limekwisha kufunguliwa alafu unapewa na mtu, hiyo ni ishara nzuri, manake unapewa taarifa kwamba kuna mpenyo wa kimaisha au kuna mpenyo wa kimafanikio au kuna mpenyo wa baraka ambao uko pamoja na wewe. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo ukaona unapewa kufuli ambalo limekwisha kufunguliwa, my friend, hiyo ni ndoto nzuri, inatakiwa mshukuru sana Mungu, manake unaonyeshwa kwamba vikwazo, vipingamizi na vizuizi vimekwisha kuharibiwa kwenye maisha yako, vimekwisha kuharibiwa kwenye biashara zako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo kuona kufuli limekwisha kufunguliwa, hiyo ni ishara nzuri. Lakini ukiota ndoto kufuli lina kinyago, kufuli lina kustaajabisha na limefungwa kwenye mlango wako, hicho ni kikwazo, hicho ni kizuizi. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata masomo yote yanayotoka katika chaneli hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.